Kulikuwa na kijana mmoja mwenye mama mzee sana, na kijana huyo ndio mwenye kumwangalia mama yake kwa kila kitu. Ukapita muda, kijana huyo akachoka kumlea na kumsimamia mama yake, akaamua mbebe mama yake na kumpeleka majabalini, amwache na amtelekeze huko peke yake mpaka afe. Subhanallah. Safari ya kuelekea majabalini ikaanza. Akambeba mgongoni na kuondoka, na njia aliyokuwa akiipitia ni chini ya miti. Yule mama akawa kila akipita kwenye mti anakata majani ya miti na kuangusha angusha njiani. Walipofika majabalini, kijana akamwacha mama yake huko peke yake na kuanza kurudi nyumbani bila kumwarifu nini kinaendelea. Yule mama akamwambia mwanaye kwa sauti ya huzuni, "Mwanangu, lau kama utapotea huko njiani, nimeweka majani ili ya kuongoza njia wakati wa kurudi." Kijana kusikia maneno hayo yatokayo kwa mama yake, akaanza kulia kwa uchungu, kuona haya yote afanyayo, lakini bado mama yake anampenda, anamjali na kumhurumia. Kijana akaamua mbebe mama yake na kurudi naye nyumbani. Akaendelea kumwangalia mama yake kwa hali na mali. Subhanallah. Haya ndio mapenzi ya mama zetu kwetu. Ya Mwenyezi Mungu, wasamehe na warehemu kama walivyotuhurumia tukiwa wadogo. Amen ya Rabbi.
بدأت ولكن لم أدر ما منتهى.